Thutha wa kũigua ngoma agatonya ao hapo nimesoma. Nacio iria ciagũire rũnyanjara igũrũ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro makawamũkĩra na gĩkeno, no ũhoro ũcio ũkaga kũrũma thĩinĩ wao. Maikaraga kwa ihinda metĩkĩtie, no rĩrĩa magerio mamakora magate wĩtĩkio wao. Bwana asifiwe. Tunasikia hapo wakati wa majaribu ikikuja, watu wengi hupoteza wokovu, ni sababu mbegu yao iliingia ikakaa hapa juu juu tu, haikuweza kumea vizuri. Na ingine tumesikia hiyo ilinyakuliwa hapo hapo, huyo mtu asiokoke. Sababu unajua kuna mambo mengi yanapigana na sisi katika wokovu huu, hata kama ni mababu, roho wa mababu unatembea na mambo mengine tukijiwekelea. Wacha tusikie sababu hii sasa tumesikia imani yao wakati wanajaribiwa inapotea. Kwa hivyo majaribu ikikukujia wewe unakuanga aje? Unapoteza imani. Hapo tunaelezewa vizuri. Nacio iria ciagũire mĩigua-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, no mĩhang'o na ũtonga na ikeno cia gũkũ thĩ ikaũthararia, na nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio ũkaga maciaro thĩinĩ wao. Kwa hivyo tukiangalia wengi ni wale wako hivi, shughuli mingi, utajiri na mambo mengi, na ni ya dunia, hata raha inaambiwa hapa. Kwa hivyo wakati uko na raha nyingi na shughuli mingi na utajiri mwingi, inapoteza wokovu. Kwa hivyo mbegu hiyo tunajua ndio mingi katika dunia. Sasa uangalie wewe mbegu yako utachagua hapo, uende usome vizuri hiyo Luka 8 hapo kutoka 11 mpaka 15, utajielewa wewe, uangalie wokovu wako umekaa aje wewe, utajichagulia hapo. Nacio iria ciagũire mĩigua-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, no mĩhang'o hapo tumesoma. Nacio mbegũ iria ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro makaũnyita na ngoro njega na njathĩki, magaikara naguo makirĩrĩirie kinya magaciara maciaro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha tukule mingi sababu saa ingine hata hatunanga time ya kusoma hata nyumbani. Sababu shughuli hizo unasikia ni nyingi na ni ukweli ni nyingi. Kwa hivyo wakati tunataka kutumikia Mungu na tumzalie mazao, hii imetusaidia 15. Ni sababu nasema kwamba tu tunapokea na tunatii na roho mzuri tunaipokea, tunafanya kazi ya Mungu na itazaa mazao. Kwa hivyo lazima tuangalie ni mazao gani tunazalia Mungu, ni mazao gani tumemzalia kutoka wakati tuliokoka, ni mazao gani ambayo tutazalia Mungu ndio tuweze kutimiza hii mbegu ya udongo mnono. Sasa utaangalia uone wewe ni mbegu gani katika hizi mbegu, sababu kila mtu anajua vile alivyo, kila mtu anajielewa, kila mtu ameshaelewa wokovu wake ni wa ukweli, anaihudumia na njia gani. Ninajua ni mengi sana mimi nimekosekana kwanza siku hizi. Mnionee huruma sababu ninajua yale alinikumba, singeweza hata kupinduka kwa njia nyingine, lakini naomba Mungu anisaidie, ni sababu natakaga kutimiza yote, lakini saa ingine unakuta hata wewe umekumbwa na mambo mengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitafikisha hapo, ni sababu tumeelezewa. Wewe umelemewa kujua mbegu yako, uangalie hapo Luka 8 kutoka hapo 11 mpaka 15 utajielewa, ujue ni mbegu yako imekaa vizuri, inazaa mazao, imefinyiliwa kama ile ya mibani, imekaa na njia gani, ndio nyumba yako unayojenga isikuje kuanguka kama ya mjinga aliyeambiwa ati wewe ni mjinga, ulijenga juu ya mchanga na nyumba ikaweza kupigwa na mafuriko ya maji. Mafuriko ni mambo ile tunakutana nayo katika safari. Tuko na mafuriko mengi na mambo mengi ya kuangusha nyumba yako na nyumba yangu. Kwa hivyo Mungu atubariki na tutendee mema na neno la Mungu liweze kuendelea milele na milele. Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutarudishia.